Koko Kisinda wanatokaje? Wanatokaje? Mtoto mdogo yake minepioyo, mtoto mdogo yake minepioyo. Ile michezo aloicheza Simlis, Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo. I love you Yanga.
E bwana, leo tuna furaha. Leo nimesema ni siku ya kuonyesha vidali. Ngoja nikuonyeshe niache. Allah! Kidali. Mwanaume kidali. Leo ni siku tunaonyesha vidali. Nilishawaambia. Na leo ndio imedhihirika ni nani aliyekimbia kwenye ile mechi. Hakika wahenga walinena wakakubalika na kama hawezi kufutika. Kifo hakikimbiliki. Kifo hakikwepeki. Walikwepa tarehe 8 mwezi wa 5, wamekuja kujaa. Muda ule ule, kilichobadilika ni mwezi na tarehe, ila masaa ilikuwa ni yale yale. Kwa hiyo kifo kilikuwa pale pale. Niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Young Africans, tuna kila sababu ya kuvimba kuenjoy, kwa sababu sisi timu yetu inacheza kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Sio kwamba unapata mtu unapiga sijui goli 4 sijui 5 sijui, tunakupiga kimoja kahangaike nacho huko.
Wachezaji wangu wamejituma kupita maelezo mpaka mpira unaisha. Sisi tumepiga pasi kama milioni 3.5 hivi.
Kwa hiyo Yanga amewaweza hajawaweza?
Ah, mweze nani? Sisi target yetu ilikuwa ni kuchukua kombe. Wao sio sema wanachukua kombe hili. Sisi nao nani anachukua kombe? Sisi kila aina ya kombe sisi tunataka tulibebe sisi hapa.
Wanasema wanaenda kuchukua Kigoma.
Subutu wachukue wapi? Walipati kombe lote, nikwambieni wale hawatochukua kombe lolote, labda waibe. Na wakiiba si nikwambieni Silo yupo. Ah, kama watakuwa na wachezaji wa staili ya kulalalala, hawatofika mbali. Wabadilike, wawe na wachezaji, kila mtu ajiachie, uwezo uonekane.
Mimi naitwa Zaidi Juma Nyenyigwa Masudi Alfani Simba, almaarufu kwa jina la Muha ni Kikoko. Mimi kwa matokeo ya leo mimi niliyatarajia na nimeyapokea, yani kiroho safi. Kwanza mimi kama mimi sawa, nimetoka Kigoma kwa miguu sawa, tokea tarehe 2 niko natembea kwa miguu na mdogo wangu sawa, tunakuja kusherehekea ubingwa wetu wa 4 sawa. Anakuja anatokea mtu huko nyuma, anapanda panda mabasi, anaruka ruka maruti, anaenda, anafika Dar es Salaam, anapokelewa kama mwinyi, anampa mahela. Mimi nafika Dar es Salaam, nafika paka Msimbazi katika klabu yangu ya Simba, chama langu kabisa ili hapa. Mimi uongozi unanikataa, unaniambia unitambui, sawa. Na isitoshe mimi nilikuwa nimebeba mzigo wa kuja kumaliza hii mechi ya leo. Mpaka nawaambia kabisa uongozi kwamba mimi nimepewa mzigo na wazee, nataka niwakabidhi mzigo. Wazee, uongozi uko bize, sawa. Yaani sisi tumekaa gesti Kariakoo mpaka hela ikatuishia, ikabidi mtu mmoja aje atuchukue atupeleke nyumbani kwake. Ndio tunaishi nyumbani kwake huko mbele, huko sehemu inaitwa Mbondole huko mbali. Hadi kuja kwenye mechi leo mimi nimetembea kwa miguu kutoka Mbondole mpaka hapa. Mimi nimeanza safari kama mwana Simba, lakini safari yangu mimi ilikuwa inafitinishwa na wana Simba, sawa. Wakatengeneza mtu apande aje ili avunje nani historia yangu mimi ya kutembea kwa miguu. Mwisho wa siku yule mtu amefeli njiani, nguruka huko, amevimba miguu iko hoi. Makao makuu nimefika pale na uongozi ukasema unitambui, wanamtambua yule aliwahi kufika mwanzo. Nikaambia fresh, kwa sababu mimi ni mshabiki wa Simba, nimetoka nyumbani kuja kusherehekea ubingwa wangu wa 4 na nilikuwa nategemea ubingwa wangu wa 4 kwenye mechi hii ya leo, na hii mechi ya leo tumepoteza. Mimi nasema ni laana, hii ni laana, na narudi kwa miguu tena.